Shukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya baraka kuu kwetu. Umetutunza, umetupigania, tupa neema yako nyingine tena ya kuiona siku hii ya leo, nasi Mungu tutaifurahia na kuishangilia, maana Mungu ni kwa neema yako tu. E Bwana, ni nani leo angeweza kusimama ila kwa sababu ya upendo wako mkuu kwetu? Nasi ndiyo maana tuko hapa kukushukuru kwa matendo makuu ya ajabu unayoendelea kuyatenda siku zote za maisha yetu. Hakika wewe ni mfalme, tena uweza na nguvu zako hazichunguziki kwenye maisha yetu, lakini tunaamini kabisa maadamu umetuweka, una kusudi nasi. Timiza kusudi lako kwenye maisha yetu, kwa kila mmoja kwa uhitaji wake mahali hapa. Tazame baba, tazame mama, tazama na vijana wako Mungu, hata katikati ya changamoto wanazopita nazo, lakini bado Mungu wako madhabahuni pako na wakisema wewe ni Ebeneza. Ni imani ya pekee ambayo Mungu umeiweka ndani ya wajoli na watumwa wako. Mungu wanaungana na mtumishi wako Petro wakisema twende kwa nani? Maana kwako wewe ndiko kuliko na neno la uzima. Neno lako liendelee kutubariki, kutuongoza na kutufundisha, lakini pale ambapo Mungu umetamani kutuonya, Baba tuonye kwa njia ya neno lako, ili tusimame sawasawa na tutumize wajibu ambao Mungu umeiweka ndani yetu. Ninaomba mfalme uliye hai, bariki kila mmoja tangu sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tumepewa neno kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili mstari ule wa 7 hadi wa 11. Barua ya kwanza ya Yohana mtume mlango ule wa pili mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linatukumbusha kwa kusema, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni lile neno mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Amen. Tukae. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa siku hii ya leo kusimama ndani ya madhabahu hii. Kwangu mimi ni neema, ni neema kubwa mno. Sikia habari nyingi sana, wengine wameondoka hawapo duniani. Si kana kwamba wao sio wema kuliko mimi, ni wema zaidi ya mimi, lakini hawapo. Wengine wamelazwa hawawezi, wanatamani kufika ibadani lakini hawawezi. Mimi ni nani hata nisimame? Ni neema tu ya Mungu. Na ndio maana niseme itoshe kusema hata wewe ni neema ya Mungu kuwepo hapa. Yaani ninapotafakari siku ya Ijumaa nilisafiri, mbele yetu gari inapata ajali hivi tunaona. Tumesafiri maeneo ya Vigwazo, tumemkuta kijana wa bodaboda amegongwa na gari muda huo huo. Lakini tunaposafiri na kurudi salama, ninamuuliza Mungu, mimi ni nani? Kwa hiyo nikitafakari hayo, ni upendo wa Mungu wa pekee sana kwenye maisha yangu, lakini pia ni upendo wa Mungu kwenye maisha yako.
Siwezi kujivuna kwa jambo lolote na siwezi kusema chochote, maana mimi katika Mungu ni nani? Sasa leo tumepewa kichwa kinachosema jirani wetu. Na umeona tunapoimba nyimbo zinahusiana na mambo ya upendo. Na ni kweli kabisa upendo wa mwanadamu una kipimo. Upendo wa pekee usio na kipimo ni wa Mungu peke yake. Yeye hunyeshea mvua wema na wabaya. Anatuchukulia jinsi tulivyo kila mmoja. Mungu anatubeba. Na ndio maana leo tumepewa huo ujumbe unaosema jirani wetu, sio jirani yetu, jirani wetu. Na nilipokuwa nikitafakari nikisoma ujumbe huu, nikakumbuka nikasema, katika mfumo wa kawaida wa mwanadamu, mwanadamu anao uwezo wa kumchagua rafiki kubwa sana, lakini hana uwezo wa kumchagua jirani. Uwezo wa kutafuta rafiki anayefanana na wewe na maisha yako na jinsi ulivyo na muonekano, hiyo ni kazi rahisi. Lakini kwenye mfumo wa jirani, huo sio wa kwako. Nilimchekesha mtu jana nikamwambia, mbona napata shida hivi, paka na panya ni majirani? Akaniambia ndio, palipo na panya paka lazima awepo. Sasa ujirani wao ukoje? Akaniambia kazi ya paka ni kumtafuta nani? Panya. Na kazi ya panya ni kumkwepa paka, lakini ni majirani. Hawana mji lakini wanaishi humo pamoja. Kwa hiyo nilipoendelea kutafakari nikasema okay, kumbe ukiishi hata na adui usifikiri ni mpango wa bahati mbaya, Mungu ameuachilia kwa makusudi. Sasa nikwambie kitu, jifunze. Habari ya jirani sio imeanzia kwetu. Changamoto unazopita na jirani yako sio zimeanzia kwako. Toka Agano la Kale watu waliishi katika hali ya uadui sana, na ndio maana taifa wakasema lazima tuweke amri. Kwenye zile amri 600 wakasema tutengeneze amri itakayowasaidia hawa majirani kuishi. Ndio wameingiza amri ile inayosema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukitaka kujua kasome kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi mlango ule wa 19 mstari wa 17 hadi 18, lakini Kutoka 20:13 hadi 17 wameingiza hiyo sheria. Na kwa sababu ni kipindi cha sheria, usipompenda kuna adhabu itatokea juu yako. Kwa hiyo umetaka hutaki, unapenda. Unapenda. Nilitafakari mwaka mmoja wakati nasoma shule ya msingi, nilikuwa na mwalimu wangu tata sana. Tata, kikosea kidogo ni stiki, alafu anakuuliza unanipenda unipendi? Nakupenda mwalimu, lakini moyoni sio. Nakupenda mwalimu sana, nakupenda kweli. Sio nampenda kweli, umekula stiki alafu unaambia unanipenda. Ni sheria. Kwa hiyo iliwekwa huo utaratibu wa kumpenda jirani kama nafsi yako. Hata kama ni mbaya, lazima umpende tu. Ndio sheria inavyosema. Kwa hiyo nikwambie, wale Wayahudi walitafuta namna ya kukwepa hiyo amri. Walikuwa wanauliza, hivi jirani yetu ni mtu wa namna gani? Wanauliza swali, mtu aitwaye jirani ni mtu wa namna gani? Ndipo kwenye somo la pili lile la Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea, tunakutana na Yesu anajibu swali la namna hii kwa mfano.
Huu ufuatao, anasema mtu mmoja alisafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, lakini katikati ameangukia mikononi mwa wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakampiga karibu ya kufa, kisha wakamwacha hapo porini akiwa na majeraha. Biblia inasema karibu ya kufa. Akiwa hapo katika hali ya shida, Biblia inasema alipita mtu mmoja aitwaye kuhani. Nikisema kuhani ni sawasawa na mimi na parish na wengine. Alipopita alimkuta yule mtu akiwa na majeraha. Biblia inasema kuhani alipita kando. Alipita mwingine aitwaye Mlawi akamkuta akiwa anagaragara. Biblia inasema alipita kando. Kumbuka huyu mtu ametoka Yerusalemu anakwenda Yeriko. Kwa hali ya kawaida inaonyesha huyu alikuwa ni Myahudi wala sio Msamaria. Lakini kuhani alikuwa Myahudi, alimkimbia ndugu yake. Mlawi alikuwa Myahudi, alimkimbia ndugu yake. Biblia inasema alitokea mtu aitwaye Msamaria. Kwa tafsiri ya kawaida ni mataifa. Kwa tafsiri ya kawaida sio mcha Mungu. Alipomuona, Biblia inasema alimuonea huruma. Alimfuta majeraha yake, alimbeba na punda wake. Anasema alimpeleka mpaka chumba cha wageni na akamhudumia, akalipa na fedha zake mpaka alipopata nafuu. Ndipo Yesu anamuuliza yule mwanasheria aliyemjaribu, aliyeambiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo na nini mpaka na jirani yako kama nafsi yako, akamuuliza, unafikiri kati ya hawa jirani yake ni yupi? Mwanasheria alisema ni yule aliyemhurumia. Akamwambia, nawe kafanye vivyo hivyo, nawe utaishi. Wapendwa, nataka niseme jambo moja kwenye hilo eneo, na ndiyo maana Yohana anatukumbusha, anatuambia wapenzi, na tupendane. Siwaandikii amri mpya, bali ni amri ya zamani mliokuwa nayo tangu zamani, mlioisikia. Tena nawaambia ni amri mpya. Maana yake upya ni nini? Ameona watu hawaendani na kile ambacho kimeandikwa. Anakumbusha habari ya upendo. Ameona upendo umepungua, upendo umepoa, upendo haupo, ila anapowatazama watu wana majeraha makali kwenye maisha yao. Anasema mtu akisema ninampenda Mungu huku anamchukia ndugu yake, anasema huyo yupo gizani, yupo gizani kabisa. Kwa sababu upendo wa kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu ndio matakwa ya msingi ya Mungu juu ya mwanadamu. Kipimo cha mwanadamu kumpenda Mungu ni kumpenda mtu na ni kumpenda jirani pia. Wapendwa, inawezekana katikati yetu kuna watu wana majeraha. Inawezekana tumejeruhiwa. Inawezekana kabisa kuna mtu ana vidonda vinavuja damu moyoni kwa sababu ya majeraha ya mtu. Tena mwingine amefika mahali anakata tamaa na maisha yake. Kuna wengine wanatamani kudesign kazi kwa sababu ya majeraha kazini. Inawezekana mwingine hatamani kuishi kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya majeraha aliyonayo. Fika mahali ananiambia, mchungaji, unasema kitu gani? Nimpende jirani yangu kama nafsi yangu sio rahisi. Nafsi yangu imeinama. Nikwambie, Daudi amesema kwa nini nafsi yangu kuinama? Ana sababu. Sio kana kwamba hakutamkwa maneno magumu mabaya. Yalitamkwa zili yake. Lakini imefika mahali anaihukumu nafsi, kwa nini kuinama? Nikwambie, yule mnyang'anyi aliyepigwa, aliyompiga baada ya kupigwa sana, amefika mahali inawezekana aliimba wimbo ninataka kuingia mjini kwa Mungu, maana hakuona mtu. Lakini katikati ya yeye kukata tamaa, anatokea Msamaria. Samaria anakuja anabadilisha historia ya yule baba. Fika mahali anatibiwa, anasimama tena.
Inawezekana Mlawi na kuhani walimuona akitembea, wanajiuliza ndio yeye niliyemuona au mwingine. Shida sio yeye kuangushwa, shida Msamaria amejitokeza kumwinua yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwenye malango haya. Haijalishi una majeraha, umejeruhiwa kinamna gani, haijalishi watu wamekusema kwa namna gani mpaka umekata tamaa, nikwambie yuko Msamaria mwema aitwaye Yesu Kristo, atakuganga kwenye maisha yako mpaka wengine washangae kwa jina la Yesu. Usinyamaze mahali popote, maana Yesu hata kama umechoka atakuinua akupe nguvu nyingine kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Yesu ndiyo Msamaria mwema anayepita kila mahali, aliyekuja kutuganga waliovunjika moyo. Kwa mujibu wa Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao, waliovunjika moyo kuinua tena. Maana nikwambie asubuhi ya leo yuko Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Nikwambie jambo moja, nimejifunza kitu kimoja kwenye mvumo. Mhubiri wa kwanza alinifurahisha sana, alinipa kitu cha kunifundisha kwenye maisha yangu. Amesema yeye kwenye maisha yake ameoa mapema, anasema ameoa mapema. Yeye alikuwa na sababu ya kumchokoza mke wake. Tena anasema kabila la mke wake wana majina ya utoto na majina ya utu uzima. Nikisema hivyo kuna makabila wananielewa, kuna makabila hawatanielewa, ila kuna wengine watanielewa tu. Kuna majina ya utoto na majina ya utu uzima. Na akipewa jina la utu uzima, ukimuita jina la utoto ni tusi aliyawahi kutokea maishani mwake. Sasa yule mume wake aligundua jina la utoto. Sasa akitaka kumchokoza anamuita hilo jina. Akimuita lazima akasirike sana. Anakasirika vibaya mno. Anapokasirika naye anaendelea kuita. Kwa siku moja alimuita, alikasirika kweli. Akasema leo hapa hapaliki nyumbani. Anachoshangaa jioni chakula kimetengenezwa vizuri, kipimo cha chakula ni kile kile, hakijapungua. Sasa amewaza akasema inawezekana akaniwekea chakula mezani alafu yeye asile. Cha kushangaza kufika mezani yule mama spidi ya kula imeongezeka kuliko siku nyingine yote. Akamuuliza, mke wangu, nilifikiri nilivyokuchukiza unashindwa kula. Kamwambia nenda zako, chuki pembeni, chakula ni kitu kingine, acha nijinafasi kwenye maisha yangu, kana ujinga wako. Maana yake ni nini? Ile ulioniuzi beba mwenyewe, mimi nachoangalia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, hata kama mtu anakuchanganya usibebe, maisha yako yaendelee, muache na chuki yake. Yupo Yesu atakaye kubeba kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Mshangilie Bwana kwa makofi, kwa sababu atakupa amani kwenye maisha yako. Achana na mtu anayekuchanganya. Kama yupo kazini anasema we chapa kazi, mwambie nina mwanaume aitwaye Yesu atanisaidia kwenye nafasi aliyonipa. Naamini, simama na huyo Mungu, usiogope. Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uwe na hofu? Utaingiziwa vitu ambavyo vinafika mahali unakosa raha, matokeo yake upate magonjwa yasiyokuwa na sababu. Nikwambie mtu wa Mungu, Yesu alimuona yule kijana akiwa amejeruhiwa, ameandaa safari yake, amemwandalia jirani yake atakayemuinua, amemuinua. Wewe ni nani usiinuliwe? Haijalishi, usiogope kwa jambo lolote wamesema nini. Maana kuna wengine wana majeraha hapa, hawatamani hata kusema, mchungaji, mimi hapa nilipo sina namna ya kufanya. Nikwambie, mahali pasipo na njia, Yesu anafanya njia kwa ajili yako. Anafanya njia, tena njia zaidi ya njia, na utamuona Yesu akikushindia. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, mpendwa, usiogope. Kazi kubwa aliyotupa ni kupenda, ni kupenda, ni kupenda. Malizia mfano huu wa mwisho. Kulikuwa na baba wawili marafiki sana, marafiki sana, yaani marafiki mno. Lakini pia hao walikuwa wanatumia hivi, sitaki kusema sana haya mambo yao. Sasa wakitumia huko wanarudi. Baba mmoja akirudi nyumbani nikipigwa kwa mama sana. Mama alikuwa ni mcha Mungu kweli, ni mcha Mungu sana, ni muombaji wa kutosha, sio wa maigizo. Akija anapigwa pigwa, alafu anamwambia kanipe chakula. Mama anakwenda anapika chakula anampa baba. Na mimi ni washukuru wa mama kwa huo moyo.
Maana ingekuwa ni baba hapa wapigwe afu akupe chakula, angekupa na kitu kingine. Lakini mama anampa chakula mume wake, anakula, anamaliza, anamuita bebi. Sasa yule akitoka anamwambia mwenzake, yule akifika nyumbani kipondo anachokuwa na yule mwanamke sio cha kawaida, anaishia mlangoni, analiwa na mbu. Wakikutana anasema, bwana vipi, ombe jana kwangu kimenuka, nimekung'utwa. Kaniambia nini? Mimi mwenzako wa kwangu namkung'uta chakula ananipikia na ananiita bebi. Kweli? Anasema ni kweli. Leo twende kwake. Anashangaa alipofika anapiga hodi. Wewe mbwa, karibu mume wangu, pole jana kutoka kazini. Sio kazini, yuko vibaya. Yule mama amejua huyu ndio jirani yangu, huyu ndio jirani Mungu aliyenipa. Sina namna nyingine, lazima nionyeshe upendo, maana Mungu ameniambia nipende jirani yangu. Akamkaribisha, au umekuja na rafiki yako, pole, kofi. Sasa amekuwaje mume wangu? Nisamehe tu kama nimekukosea. Wakati yule baba anashangaa, anamshangaa mwenzake, wanaandaliwa chakula, yule baba alishindwa kula. Yule akala akamaliza, wakaondoka, akamwambia wewe, wewe, wewe ushindani na huyu mama, unashindana na Mungu wa mbinguni. Unashindana na Mungu aliye mbinguni. Hebu naomba jifunze kwangu. Alipompeleka kwake, alivyoona, alikuja alipiga magoti. Yule baba akasalenda maisha yake kwa Mungu. Ikafika mahali mama alilia machozi, kwa sababu kuna mahali aliona Mungu hajibu. Siku alipobadilika alimshangaa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Samaria mwema ameingia kwenye familia ya ndoa yake, amebadilisha maisha yake, akamuona Mungu kwenye maisha yake. Nikwambie, simama na Mungu kwenye jambo unalopita nalo, changamoto yoyote unayopita nayo, usiogope, mwambie Mungu yupo. Lakini kitu kikubwa ambacho ametuachia leo, kama alivyosema kwenye Yohana, kadi mnavyowatendea walio wadogo, mmenitendea mimi. Tuwe faraja kwa watu wengine, tusiwanenee mabaya, tusiwajeruhi, tusiwajeruhi. Sisi tuliye na Kristo ndani, anasema nuru imeshang'aa, halipo giza tena. Lakini tukinena mabaya tunakwenda katika giza, wala hatujui tuendako. Ndivyo Yohana anavyosema. Asubuhi ya leo natamani muombe Mungu akupe neema. Changamoto unazopita nazo, mruhusu Yesu. Yesu atafanyika kuwa Msamaria mwema, naye atakuvusha katika maisha yako. Simama tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme uliye mwema, tena ni Bwana mwenye nguvu. Baba mtakatifu, umetupa nafasi ya pekee sana. Sisi Mungu tumekukosea kwa maneno, mawazo na hata matendo, lakini bado kwa upendo wako umekubali kutusamehe, kutuhurumia, kutupa nafasi ya kusimama tena, lakini na kusikia ujumbe wa neno lako. Baba, kama tumekuwa sababu ya kuwajeruhi wengine katika nafasi tulizo nazo, Mungu tuhurumie, Mungu tusamehe. Lakini Baba, kama kuna wengine walihusika kutujeruhi katika maisha yetu na nafsi zetu, tunaomba Mungu tukumbuke, uwasamehe nao pia. Tupe mioyo ya upendo, mioyo ambayo umeiweka ndani yetu kuwa ni chemichemi ya uzima kwa wengine. Tukawe watu wenye huruma, kuwahurumia wengine wanaoteseka. Inawezekana Mungu kuna wengine wanateseka, lakini tunawapita, hatuwaoni, tunajifanya tuko bize. Lakini Yesu wa mbinguni, kwa kupitia neno lako, kwa mafundisho ya huyu Msamaria, Baba, tupe mioyo hiyo ya utumishi kwenye maisha yetu. Tuna majirani zetu wengine hawana hata chakula, wengine hawana mavazi, wengine hawana mahali pa kuishi, wengine Mungu ni wanyonge, wako mahospitalini hawana msaada wowote. Baba, tubariki, tufanyike kuwa Wasamaria wema, tuwe na huruma kila wakati, neno lako lipate kukaa ndani yetu, litusaidie kuwafariji na kuwatia moyo waliovunjika moyo. Baba, kanisa ni moyo wako e Mungu, na unapolitazama kanisa unajiona mwenyewe ukifanya kazi pamoja nasi. Tujalie kwa moyo huyu ambao umeuachilia mji mpya. Lakini Baba, kuna wengine wamebeba majeraha katika eneo la kiuchumi, katika eneo la kiafya, katika eneo la kifamilia. Ninakuomba Mungu uliye Msamaria mwema, pita na kila mmoja kwa hitaji lake. Futa machozi katika macho yao, maana umesema hakutakuwa na maombolezo tena. Baba, natamka uzima kwenye madhabahu hii. Tunza kila mmoja kwa neema yako, akuone Mungu ukimvusha.
Roho wako Mtakatifu na amani yako iwafunike tangu sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mwamba wangu wakale kwako nitajificha, majina na